Leo kwenye Longa Longa tunauliza, mtu anayepata kitu kwa mara ya kwanza na kisha kukitangaza anaitwaje?
Kiokozi ama kiokoto?
Sina uhakika. Kubrak. Mnadi.
Huyo ni muasisi.
Sasa kweli anaitwaje kweli?
Huyo mtu anaitwa Mbea huyo.
Mvumbuzi ama mvumbuzi.
Ni mwanzo wa habari.
Ni mtu ambaye ni mwenye bahati.
Mtangazaji.
Mwanzilishi.
Mtangazaji. Anaitwa Witnessa.
Naitwa mtangazaji.
Naitwa mtangazaji.
Mtangazaji.
Mlagai.
Ni mtangazaji.
Anaitwa Parosi Mwema.
Naweza muita kama mchapakazi.
Anaitwa mtu wa kwanza. Balozi Mwema.
Kierere.
Mdomokaya.
Mtu wa kuroboka.
Anaitwa Mbwembwe.
Munene.
Kierere.
Mdomokaya. Munene huyu mtu tumwitaje?
Kwa kweli kila mwanadamu ameshawahi kupatwa na ulimbukeni mara moja ama mbili kwa maisha yake. Kwa sababu ukifanyiwa kitu kwa mara ya kwanza ama ukapewa kitu ambacho hujawahi kipata, lakini una hisia ambayo lazima nimwambie mtu, lazima niseme, lazima niseme.
Gari la kwanza. Nunua gari kwa mara ya kwanza. Utataka kila mtu akuone kwenye gari hilo,
hata ukipendwa mara ya kwanza,
au sio? Hivi Mashirima ni kweli?
Tangazo, tangazo. Sasa huo ndio ulimbukeni. Lakini pia kwenye kazi utapata kuna kamusi zingine za kuambia ulimbukeni pia unatokana na uwanagenzi. Kwa sababu kama umepelekwa kwenye kazi mahali ambapo hujazoea, kwa hivyo vitu ambavyo unaviona kwenye kazi hizo vinakushangaza. Pia ni ulimbukeni.
Aha. Sasa kuna ile taarifa ambayo tulianza, nadhani ilikuwa kwenye vidokezo kuhusu watu waliokula nyama ya ng'ombe aliyekuwa mgonjwa. Mnyama akifariki anaitwaje? Ama ng'ombe aliyefariki anaitwaje?
Mnyama akifariki, jina la jumla kwenye kila kitu ni mzoga, lakini mnyama anapofariki anaitwa ni kibudu. Na mtu akifariki anaitwa kiimba. Kwa hivyo mtu hawezi kuwa mzoga na mtu hawezi kuwa kibudu. Ni anakuwa kiimba Ama maiti kwa ujumla pia.
ama maiti.
Lakini kiimba, mwili wa mtu uliofariki.
Na ukumbuke kiimba ni Kibantu. Kwetu nyumbani huo mwili unaitwa kiimba
haswa.
Aha. Haya, hebu sasa tuingie katika Nipe Nikupe. Tuko naye Emmanuel. Emmanuel, hujambo? Unatupigia kutoka wapi?
Ndio, sijambo.
Haya, Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Naam.
Emmanuel.
Naam.
Umemsikia huyo wa kutangaza tangaza akipata kitu mara ya kwanza anaitwa limbukeni.
Ndio.
Mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na eni. Kama kwa mfano limbukeni.
Jiandaeni.
Sasa hata wewe unatutazama kwenye televisheni.
Jitunzeni.
Huku jijini watu wanatafuta afueni.
Malimbukeni.
Wahalifu washikwe wapelekwe stesheni. Maafande wakishindwa tuite maluteni.
Hata wewe Emmanuel unakaa kama huna madeni.
Emmanuel.
Asante, asante wow. Emmanuel.
Nairobi wanaibia mpaka wageni.
Emmanuel, asante. Sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutukania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo na kuulizeni nyinyi mafisadi kwenye serikali. Sikilizeni shairi linavyokwenda. Watu wametatizika kwa janga la ufisadi, taifa linageuka twamegwa kimakusudi, watu wanalalamika nchi mnaifisidi, mtalimaliza lini tatizo la ufisadi? Kwa nini mnajadili na viongozi wa hizi? Eti mnapiga dili badala ya uchunguzi. Hii ni kubwa kejeli kwa Kenya ya siku hizi. Mtalimaliza lini tatizo la ufisadi? Mambo ni sege mnege, Pesa za fujwa peupe, kila ajaye amege kwa kijiko ama shepe. Kwa nini msiwatege, msikubali wahepe? Mtalimaliza lini tatizo la ufisadi? Kenya imekabwa koo, inashindwa kupumua. Watu wanaiba do wabebe kwa magunia. Hiyo tunasema no, wa Kenya tumekataa. Mtaimaliza lini tatizo la ufisadi? Fisadi akikamatwa dawa yake gerezani, kwa risasi kupepetwa waziwazi hadharani, ili waanze kufutwa kwa data za vitabuni. Mtalimaliza lini tatizo la ufisadi? Mtalimaliza lini tatizo la ufisadi?
Kwa heri mtazamaji, tunakutakia wikendi njema.